Halmashauri ya wilaya Nanyumbu iliyopo mkoani Mtwara wamefanya uchaguzi wa kaimu mwenyekiti wa halmashauri na wenye viti wa kamati mbalimbali za kudumu za halmashauri hiyo, ambapo diwani wa kata ya Nandete Mheshimiwa Yustus Muni alichaguliwa kuendelea na nafasi hiyo ambayo amekuwa akihudumu kwa awamu 4 mfululizo. Mimi ni John Manolo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Nianze tu kwa kutoa shukrani kwa sababu hii ni awamu yangu ya tano nachaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu. Of course sio kazi rahisi sana, lakini bila shaka wajumbe wameona uwezo wangu wa namna ninavyoweza kufanya kazi, kwa sababu mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi zao, na ajenda yangu kubwa ilikuwa ni namna ninavyoweza kusimamia masilahi na stahiki za waheshimiwa madiwani pamoja na shughuli za maendeleo za halmashauri, nikiwa mshauri wa karibu wa mwenyekiti wa halmashauri. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa vile ambavyo wameonyesha uwezo wao wa kuniamini katika kipindi chote ambacho tumeanza mwaka 2020 mpaka kufikia sasa. Na ahadi yangu mimi kwa ufupi, kama ambavyo wao wamenionyesha imani kubwa kwangu, mimi nawaahidi kuwatumikia. Nategemea nitawapa ushirikiano, lakini nategemea kutumia uwezo wangu wa fikra katika kuhakikisha na shauri mambo ya msingi yanayoitwa ya maendeleo, ili kuona siku moja halmashauri yangu inabadilika na isomeke kama ilivyo halmashauri zingine zilizofika mahali zikaitwa zimeendelea. Huo ndio mtazamo wangu, na siwezi kufika hapo kama sio baraza la madiwani, lakini pamoja na wakuu wa idara na vitengo wao kwa nafasi yao wakionyesha uwezo wao kunipa ushirikiano wa dhati, nadhani tutayafanya yale yanayoitwa ya maendeleo kwa pamoja kwa maslahi mapana ya halmashauri yetu na wananchi wetu kwa ujumla.
Nimpongeze kwa kuaminiwa na wajumbe wa baraza hili tena kwa mwaka wa 24/25 kuendelea kutuhudumia kwa nafasi yako ya makamu mwenyekiti wa halmashauri. Na karibuni tena kwenye utendaji kwa ajili ya kuendelea kuboresha na kuinua maslahi ya halmashauri lakini na wananchi wetu wa Nanyumbu.
Hata hivyo, baadhi ya madiwani ambao ndio wajumbe wa uchaguzi huo wamempongeza na kumsifia jitihada zake za utendaji wa kazi, hasa kwa kuwaunganisha madiwani wa halmashauri hiyo.
Nishukuru kwa kumaliza kikao salama. Kulikuwa na baraza la madiwani na baraza la uchaguzi. Tumeamua kumrudisha Mheshimiwa makamu yule yule Bwana Yustus Bonomali kwa sababu ya utendaji wake wa kazi mzuri, lakini pia mahusiano yeye pamoja na madiwani sisi yako mazuri, na ndio maana kila awamu tunamrudisha huyo huyo, ana mahusiano mazuri pamoja na sisi waheshimiwa madiwani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya elimu ya afya na maji kupitia kikao cha leo. Lakini kubwa zaidi tulikuwa na uchaguzi wa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Nanyumbu. Kikubwa ambacho kimetupa nafasi ya yeye kumchagua kuwa mwenyekiti, manake tumeona utendaji wake wa kazi kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya pili, ya tatu na hii ambayo leo tumekuja kumalizia. Kikubwa ametutengenezea muunganiko kati ya madiwani na madiwani, lakini madiwani pia na watendaji. Lakini ameweza kusimamia shughuli mbalimbali za halmashauri ya wilaya Nanyumbu, kitu ambacho kimetupa imani sisi waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Nanyumbu kuendelea kumwamini na kumpa nafasi hii ya kuwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nanyumbu.
Kutokea hapa wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara, mimi ni John Manolo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media, tumenyooka.